Kuwa na mfuko maalum wa mkoa wa Dar es Salaam kushughulikia barabara. Tunaamini tunao wadau wengi. Ukiongelea watu wenye viwanda Tanzania wanatoka Dar es Salaam, na watu hawa barabara zitakazojengwa zinaenda kusaidia ni miundombinu ya kusafirisha bidhaa zao kutoka viwandani kwenda katika masoko. Kwa hiyo ukisema watu wawekezaji katika mikoa mbalimbali kwa biashara mbalimbali, wengi wanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia zipo taasisi mbalimbali ziko Dar es Salaam. Lakini pia Dar es Salaam hii ma NGO makubwa ya ndani na nje ambayo yanaweza yakatoa donation ya katika mfuko yapo Dar es Salaam. Lakini leo Dar es Salaam hapa pia wiki hii nimepokea maombi ya kuwa na mahusiano na majimbo Korea Kusini wanataka kushirikiana na Dar es Salaam. Jimbo moja la China, kesho nitakuwa na Zoom meeting, wanataka kushirikiana na Dar es Salaam. Hao ni wadau muhimu sana unapowaambia kwamba mna mfuko, wanaweza kushirikiana nanyi katika kuendeleza masuala ya miundombinu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wazo hili, waheshimiwa wabunge, kwa unyeti wa barabara za Dar es Salaam tumelipokea na kesho tutaendelea kuchakata wakati tukiangalia mfumo mzima wa kuwa na jiji la Dar es Salaam, na jambo hili naamini sasa litatoka na tutalipeleka katika mamlaka za juu na wenyewe waweze kuliona, lakini sisi tutimize wajibu wetu kama mkoa wa Dar es Salaam katika kikao cha bodi ya ushauri, ndio kikao hasa chenye mamlaka ya kuja na mapendekezo ya jambo hili. Lakini pia tumepokea ushauri kwamba inawezekana kumbe kwa experience ya mbunge wa Mbagala kujenga barabara pia zenye kero katika mitaa yetu hata pia kwa kutumia force account. Kumbe inawezekana kwamba kuna changamoto sehemu fulani, tunaweza kupitia manispaa zetu tukatumia fedha kidogo ambazo zinatajwa kwamba kila manispaa itenge fedha pia za maendeleo, maana yake mifereji, hizo hela zinazoenda TARURA, vivuko vidogo vidogo kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo mimi nielekeze tu kwamba halmashauri zetu zitimize wajibu huo wa kutenga fedha za maendeleo, lakini pia katika mambo ya barabara, kwa maana mifereji, kuona kwamba barabara hizi zenye kero ndogo ndogo katika mitaa yetu, manispaa, tunapoongelea fedha za maendeleo tujielekeze huko. Hiyo mitaa, vibarabara vya kilomita 1, mita sijui mia ngapi, vinaweza tukavitatua sisi wenyewe kupitia fedha zetu za ndani. Kwa hiyo tutenge fedha za maendeleo kama inavyotakiwa katika kushughulikia swala la barabara. Lakini pia niseme tu kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuona kwamba mipango iliyowekwa ya DMDP awamu ya pili pamoja na ratiba iliyotolewa, mpango ambao wabunge na DMDP, waziri wa fedha, waziri wa ujenzi ambao umeridhiwa, basi kweli uwe ni mpango ambao unatekelezeka. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitaona nashirikiana na wabunge ratiba iliyowekwa tuweze kuifuata, na mambo haya kama yanakuwa ahadi basi ni ahadi ambazo zikitolewa zinatekelezwa. Lakini pia ahadi kubwa katika mradi huo wa DMDP ambao unasema ni awamu ya tatu, lakini kama awamu ya pili ya ujenzi wa daraja refu la kutoka Magomeni kuja Faya na udhibiti wa mafuriko katika bonde la mto Msimbazi nalo linatekelezwa. Na nirudie tu kusema haya yote ya DMDP kutekelezwa ni mahusiano mazuri yanayojengwa na Mheshimiwa Rais na Benki ya Dunia na wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo nina imani kwamba haya ambayo tumeyapitisha tutaendelea kuwafanyia kazi, na niwatake sasa TANROADS kesho Na nyie mwasilishe mpango wa barabara matengenezo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mpango wa maendeleo wa barabara katika mkoa wa Dar es Salaam na zile barabara kubwa ambazo ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpango huo tuupitie ili ukienda wabunge wetu wawe na nguvu ya kusema na kufuatilia miradi hiyo katika bunge litakaloanza la bajeti.